Ambako zima moto iliyowasili katika eneo la Thunguma huko Nyeri kuzima moto ilisababisha maafa ambayo yaliyoacha wenyeji na majonzi. Gari hilo linadaiwa kukosa breki na kuwagonga watu waliokuwa wakihudhuria mazishi na wengine ambao walikuwa wakisaidia kuuzima moto. Mtu mmoja ameripotiwa kufariki papo hapo baada ya kugongwa na zima moto na wengine kupoteza maisha yake katika hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nyeri. Carol Nderi alifika eneo la mkasa huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kimekuwa kinaya kwa gari hili la zimamoto kujipata kwenye ajali likiwa njiani kutekeleza shughuli za ukombozi, badala yake likawaua watu wawili na kuwajeruhi wengine eneo la Thunguma Nyeri. Mkasa wale wa dhuhuri umewafanya wengi kupigwa na butwaa, mkosi mmoja baada mwingine, kwa kuwa mkabala na mahala pa ajali kulikuwa na mazishi yaliyokuwa yakiendelea. Upande mwingine nyumba nayo ikaanza kuteketea na hatimaye zimamoto walipopigiwa wakaja wakiwa wamechelewa baada ya moto huo kuteketeza kila kitu. Ajabu ni kwamba gari lenyewe lilionekana kukosa breki kama alivyosimulia mzee Nderito Ikua aliyeyashuhudia yote.
Mimi nilikuwa nasimama pale kwa kalavati. Wakati niliona hiyo lori ikija ikiwa mbali, mimi naambia watu wale walikuwa pande hii, ondokeni, ondokeni, ondokeni. Gari kufika kwa kalavati kuruka, ile mtungi ya pressure ya breki ikatoka.
OCPD wa Nyeri Charles Rotich ameeleza jinsi gari lilikosa breki.
Brakes ilifail kabla haijafika hii nyumba ambayo iko hapo mahali ilikuwa inachomeka. Sasa vile ilifail, driver alijaribu njia yote ya kusimamisha, lakini ikashinda.
Baadhi ya wale waliokuwa wakihudhuria mazishi na wengine waliofika kusaidia kuuzima moto walikuwa wamekongamana eneo moja, hapa wakielezea jinsi walivyonusurika kifo.
Nilikuwa nimesimama mahali kwa barabara, kuna nyumba ilikuwa inachomeka kwa hii side. Kutazama hivi nikaona gari ya zimamoto imekuja bio bio bio, nikaona imeanza kuua watu, nami nikakimbia.
Sasa mimi nilikuwa hapa sasa, kwanza tuko nikasema, nikaambia yule ndugu tulikuwa naye, si tutoroke, unaona hii gari itaua watu. Sasa kuangalia gari naua watu inakuja tu sasa, na hii kagari hii kadogo hapa kalikuwa kanaenda hivi. Naye za ile anaona ile gari vile inakuja anaingia hapo. Naye ule kukuja hapa kuona wale watu wamejaa kwa barabara hapa, akaona nikienda tupo kwa barabara nitaua watu wengi sana. Si ndio amekata hapa, akakata hapa. Sasa kukata hapa ndio amekuta huyo jamaa amesimama hapo na huyo msichana walikuwa naye.
Nyumba iliyochomeka yote ni ya Bi Phyllis Wangari ambaye anasema alikuwa akipika chai na ghafla bin vu.
Kutoka kwa nje nikiingia, nimeona tu prrrr moto. Nikamwambia mtoke, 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 mtakufa. Wakatoka wote. Sasa sikujua chanzo ya hiyo moto.
Kwa Bi Wangari ni mkasa maradufu, kwani kando na kupoteza kila kitu, mmoja wa waliofariki ni jamaa wake.
Nilikuwa nasimama pale nikasikia watu wengine wanasema kuna mtu ako nyuma ya hiyo brigade. Hata haikuwa imefika pale.
Watu 7 wanauguza majeraha yao katika hospitali ya rufaa ya Nyeri. Kando na zimamoto kuchelewa, wenyeji walioghadhabika wanauliza iweje tena kuwa zimamoto badala ya kuzima moto iliwaua watu? Na wanauliza wakulaumiwa basi ni nani? Carol Nderi, KTN, Nyeri.